Ebana, hili ni kosa kubwa kabisa ambalo Diamond Platnumz amelifanya, na watu wengi wanasema Diamond Platnumz angetambua kosa hili mapema, pengine angeweza kuifuta hii video na kuiedit kwa mara nyingine tena, hapo ndipo apandishe video hii, kwa sababu hili kosa linaweza likamsababishia Diamond Platnumz msala mkubwa kabisa na litamgharimu kweli kweli. Lakini haya yote yameonekana kwenye ngoma hii ya Komasava ambayo tumesubiri kwa muda mrefu, na msanii Diamond Platnumz hatimaye leo hii ametusurprise na ameonyesha kwamba ameshirikiana na Jason Derulo. Jana kuna video moja ambayo Jason moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Instagram pamoja na TikTok amecheza wimbo Komasava, na baada ya hapo Watanzania wakaanza kumsifia sana msanii Jason Derulo kwamba amecheza vizuri, lakini pia wakaanza kumpatia Diamond Platnumz pongezi kwamba kweli sasa hivi Diamond Platnumz ameweza kuwashikilia vizuri kabisa wasanii wa Marekani, kwa sababu hadi sasa hivi kuna wasanii wakubwa kabisa wamecheza ngoma hii ya Komasava, lakini pia bila kumsahau Chris Brown pamoja na Jason Derulo wameonekana wakicheza na kuvutiwa na ngoma hii ya Diamond Platnumz. Lakini kwa bahati mbaya sana msanii Diamond Platnumz amefanya kosa kubwa sana kuhusiana na ngoma hii ya Komasava, na pengine Watanzania hawajaligundua jambo hili kuhusiana na kosa ambalo Diamond Platnumz amelifanya. Hii ngoma msanii Diamond Platnumz amerekodia sehemu mbalimbali. Kwanza kabisa kuna sehemu ambayo inamuonesha Diamond Platnumz akiwa Italy, lakini pia kuna sehemu ambayo inamuonesha Diamond Platnumz akiwa Dubai, lakini pia kuna sehemu ambayo Diamond Platnumz ameonekana kama akiwa India hivi. Sasa hatujajua kwamba hapa alienda India au alitengeneza tu mazingira ya India ili aweze kuonekana kama yuko India na vitu kama hivyo. Lakini pia bila kusahau Diamond Platnumz ameonekana akiwa China. Sasa hatujajua pia ni alitengeneza tu mazingira ya China au imekuwaje. Sasa hili ndilo kosa ambalo Diamond Platnumz amelifanya. Of course kama ni mfuatiliaji mzuri kabisa na wewe ni shabiki mkubwa wa Diamond Platnumz, utatambua kwamba Diamond Platnumz sasa hivi yuko chini ya ubalozi wa Airtel. Hadi sasa hivi msanii Diamond Platnumz tayari amefanya matangazo mbalimbali ya Airtel, lakini pia ubalozi huu alianza kuanzia mwaka 2021 hadi sasa hivi Diamond Platnumz anafanya vizuri kabisa katika kuwakilisha brand ya Airtel. Sasa ukitazama kwa makini kabisa hii hapa video ya Komasava, kwa pale mbele kabisa utaona kwamba kuna alama ya Vodacom. Na hili ni kosa kubwa sana kama balozi wa Airtel kuonekana na logo au picha yoyote ya mtandao mwingine, na kwa bahati mbaya sana kwenye hii video ya Komasava ukiangalia kwa mbele pale kuna logo au brand ya Vodacom. Na mtandao wa Airtel na uongozi wa Airtel pale ambapo watagundua jambo hili, pengine wataweza kumuondoa Diamond Platnumz kwenye ubalozi wa Airtel kwa sababu atakuwa ameenda kinyume na matakwa yao au masharti yao ya mkataba. Jambo hili watu wengi wanasema Diamond Platnumz hakugundua kabisa, kwa sababu humu ndani kuna vitu vingi sana ambavyo Diamond Platnumz pengine alikuwa ameconcentrate navyo, lakini alisahau kugundua kwamba hapa kuna alama ya Vodacom ambayo imeonekana kwenye video hii hapa mpya kabisa ya Komasava ambayo hadi sasa hivi inafanya vizuri, na hii ingekuwa ni chance lakini pia ni opportunity kubwa kabisa ya Airtel kutangaza brandi yao kimataifa zaidi, kwa sababu hii video inatazamwa na watu mbalimbali nchini Marekani, Italy na sehemu mbalimbali, lakini watu wengi wanasema hapa ingekuwa ni nzuri sana kama logo ya Airtel ingeonekana na si ya Vodacom kama ilivyoonekana ndani ya hii hapa video. Basi asante sana, utaandika any comment hapo kuhusiana na ngoma hii ya Diamond Platnumz, lakini pia utamshauri Diamond Platnumz kwamba hili ni kosa la Diamond Platnumz au kosa la mtu ambaye ameedit video hii. Na asilimia kubwa ya comments nyingi sana mtandaoni wanasema Diamond Platnumz sasa hivi unaenda kuwa ni msanii wa kimataifa zaidi, hivyo itabidi uweze kuwa makini sana kuhusiana na mambo yote haya ya brand na vitu kama hivyo. Asante sana, nikushukuru mtangazaji, naitwa Hansi David HB. Na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana.